Haya, baada ya matokeo ambayo Yanga ameyapata, wengi hawakutarajia kwamba wangeweza kuweza kupata matokeo yale, kwa sababu wengi walikuwa na imani kwamba wanaenda kuweza kupata ushindi katika mchezo dhidi ya KMC, lakini mambo yalikwenda tofauti na Yanga lengo lao kwa msimu huu ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa huko kuhusiana na mbio hizi za ubingwa na kuhusiana na namna ambavyo Yanga ameendelea kuweza kuyapata matokeo ya kama kuwarudisha nyuma hivi na sio kwenda mbele, kwa sababu michezo ambayo imesalia sasa rasmi ni michezo 10 kabla ya kuweza kukamilisha ligi kuu kwa msimu huu wa 2021. Kocha Mwambusi anasema kwamba wanashukuru kwa matokeo ambayo waliyapata, licha ya kwamba walitarajia au walitegemea kuweza kupata ushindi katika mchezo huo, lakini mambo yamekwenda tofauti na ndio matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu. Utamsikia hapa akizungumza Juma Mwambusi kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuweza kutokea na kauli yake kuhusiana pia na tathmini kwa wachezaji wake, mtu kama Saido Ntibazonkiza ambaye amerejea kwa mara ya kwanza jana baada ya kitambo kirefu sana tujamshuhudia Saido Ntibazonkiza akiwa katika kikosi cha Yanga. Jana anarejea. Pia utasikia Mwambusi akizungumza kuhusiana na hayo yote. Karibu sana, nikukaribisha uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha. Ruksa kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, lengo likiwa ni moja tu, kila mmoja wetu aweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea, kipi ambacho kimetokea, na hapa ndiyo nyumbani pa kuweza kufahamu yote. Juma Mwambusi ni kocha ambaye anakaimu katika nafasi ya kocha mkuu katika kikosi cha Yanga kwa hivi sasa, kufuatia matokeo ambayo ameweza kuweza kuyapata, tathmini yake ilikuwaje na analipi la kuweza kuwaambia wananchi kwa matokeo hayo sasa, na wanafanya nini au hatua zipi ambazo zinafuata.
Kwanza kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpira umeisha salama na matokeo yamekuwa ambayo hatukutarajia kwa jinsi tulivyojiandaa na jinsi matokeo yalivyotokea. Ni kwamba tunakubali kwamba mpira una matokeo ya mpira wakati mwingine ya kikatili sana. Kwa hiyo matokeo matatu tumekubali, tumepata tokeo moja ambalo la kupata pointi moja. Kama unavyoona mwanzo tumeanza ingawa tulikuwa chini sana, tuliweza kwa contain hao KMC katika eneo letu, lakini vile vile kwa sababu walikuwa wanapenda kutumia mipira mirefu na katikati yetu katika midfield kulikuwa kuna upungufu wa mawasiliano kidogo kwa kati ya mchezaji wangu namba 6 na namba 7 na namba 8. Kwa hiyo kama mwalimu nimeliona hilo nikalirekebisha. Kipindi cha pili naona kama kulikuwa kuna marekebisho ambayo yalionekana yalitupa mwanga. Kwa hiyo waliweza kutumia kipindi cha kwanza KMC wakapata nafasi, wakaweza kupata uongozi wa goli moja. Lakini tulivyokwenda half time tumesema kwamba wametangulia kutufunga, lakini tunaweza tukaenda tukapata goli na tukapata goli la ushindi, na twende tukatafute goli la ushindi. Hatuna haja ya kukaa nyuma, lazima tutafute goli kwa kushambulia. Kwa hiyo bado tuliona katika jinsi ya kujilinda kuna sumbufu, ndio tukafanya mabadiliko kupungua mtu katikati na kuingiza mtu mwingine ambaye kidogo tunaenda kushambulia kwa sababu tunataka matokeo. Kwa hiyo ibidi mabadiliko yalikuwa yale ya kuleta matokeo kwamba twende tukashambulie kuliko kukaa katika defensive way, au walioko wachezaji wanaweza wakakava nafasi zote. Kwa hiyo kikubwa kama mwalimu sikutarajia kupata pointi moja, lakini nilikuja nimejiandaa kupata pointi tatu. Lakini KMC timu bora na yenyewe vile vile kama Yanga ilivyo nao, kwa kuwa tunacheza ligi moja na wao katika nafasi zao za ligi wanaonekana wako juu, kama nilivyosema siku za nyuma kwamba wanajitahidi kuhakikisha wanawazuia Yanga wasiweze kupata matokeo, na tumepata pointi moja, tunashukuru. Hilo swala la kujilinda kama unavyoona tunajaribu kufanya marekebisho. Utaona leo kama kacheza Lamile kacheza na Ninja, lakini wakati mwingine wanacheza Bakari pamoja na Lamile, wakati mwingine wanacheza Juma Makapu pamoja na Lamile. Haya ni mabadiliko ambayo sana sana tunalenga kufanya marekebisho katika eneo la ulinzi, na hatuwezi kuconcede kwa sababu hatuconcede goli nyingi au hivi kutokana na jinsi wanavyojipanga, lakini bado kuna makosa wanafanya kama mabeki. Kwa hiyo mimi kama mwalimu na nimeona kikubwa ni kwenda kuboresha na kufanya marekebisho. Eneo la ushambuliaji unasema nakubaliana na wewe kwa sababu tumefanya mipango toka kwenye mazoezi kwamba ya kuweza kutengeneza nafasi kwanza. Timu ikitengeneza nafasi, jambo zuri kwamba unatengeneza nafasi angalau unafika kwenye box.
Lakini kuutilize nafasi ni kitu kingine, inategemea na mchezaji mmoja mmoja na ile skill na uwezo wa kuweza kufukua. Kwa leo kama angekuwa mchezaji ametulia sana, Saido angeweza kutupatia magoli matatu. Lakini tunasema ni game, mimi mwalimu nimechukua, naenda kurekebisha. Ni mapungufu ambayo nimeyaona ambayo lazima kama mwalimu siwezi kukata tamaa, lazima nihakikishe tunaweza kutengeneza nafasi nyingi na tukatumia nafasi.
Tunaomba ambao sio waandishi wa habari mtupishe tuendelee na kazi yetu. Tafadhalini mashabiki tunaomba muondoke tuendelee na kazi yetu. Mashabiki tunaomba muondoke tuendelee na kazi yetu.
Tunasema Saido kutoka majeruhi na kapata game fitness kidogo ya timu yake ya taifa, kwa sababu aliitwa timu ya taifa, amecheza mechi kama mbili, tumemfuatilia baada ya kujua kama anarudi. Kwa hiyo Saido huyu tunategemea baada ya mechi mbili tatu tutamuona yule Saido ambaye tunamtegemea kumuona. Kwa hiyo mimi nasema bado niko naye na namuunga mkono katika haya maboresho ya kutoka kwenye majeraha, kwa sababu kama mtu hujapata game fitness muda mrefu kuna mapungufu ambayo yanajionyesha, lakini kwa Saido tunaenda naye kuhakikisha anakuja katika kiwango. Ni approach hiyo, kwa sababu wanaona wanacheza na timu bora, timu ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo wakifanya harassment na namna wanaweza kuharibu mipango. Kwa hiyo mimi nasema plani yao, ndio maana nikasema kipindi cha kwanza katika plani waliokuja nayo wakafanikiwa kupata goli la uongozi kwa sababu hiyo, lakini tuliporudi tukashika game, na kama nasema kila wakati kwamba washambuliaji wangekuwa makini na utulivu eneo la ufungaji tungeweza kuondoka na pointi tatu. Nilishaona mawasiliano ya watu wawili ya walinzi wangu pamoja Fei pamoja na Mukoko ilikuwa karibu. Kwa hiyo Mukoko sasa hivi anarudi kutoka kwenye timu ya taifa. Alafu hajakuwa na game fitness kwa sababu ya kutosha. Alipata majeraha alipokuwa anacheza timu ya taifa. Kwa hiyo amerudi akawa amemalizia matibabu, lakini bado kwa kiwango cha Mukoko tunachokitarajia akikuwa uwanjani. Kwa hiyo kikubwa sisi tulikuwa tumetayari tunataka ushindi na tuko katika moja moja. Tulikuwa tuna haja ya kusema tujilinde sana. Tulikuwa tunataka tumuingize Nchimbi alafu tuendelee kupeleka mashambulizi mbele. Na kama ulivyoona imeleta matunda, lakini bahati mbaya hatukuweza kuutilize.
Umemsikia Juma Mwambusi ambaye ni kaimu kocha mkuu hivi sasa wa kikosi cha Yanga hadi pale ambapo Yanga atakuwa amemleta kocha mpya, lakini ndio hivyo, Mwambusi ameanza vibaya au tuseme ameanza kwa kutokupata bahati ya kupata sare, na tofauti na wengi ambavyo walikuwa wanatarajia. Wengi walitarajia kwamba wataibuka na matokeo ya ushindi, ila imekuwa tofauti. Hata KMC na wao walikuwa wamejipanga kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo, na wamesema kwamba walikuwa wamepania kuweza kuhakikisha wanawafunga Yanga, lakini imekwenda tofauti ama imekwenda vile ambavyo wengi walitarajia imekuwa sio. Na sasa Yanga wanajipanga katika mchezo mwingine, mchezo ambao utafuata. Nitakufahamisha kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa kwamba mchezo unaofuata wa Yanga utakuwa ni mchezo gani, lakini michezo yote ya mwezi huu Yanga watacheza katika uwanja wa Mkapa. Maana yake ni kwamba michezo yote watakuwa nyumbani, hawatasafiri kutoka nje au kwenda nje ya jiji hili la Dar es Salaam. Kwa hiyo mchezo unaofuata nitakufahamisha hapa kwenye ratiba. Na hayo ndio matokeo. Hivyo Yanga amefikisha alama 51 na umemsikia kile ambacho amekizungumza Juma Mwambusi. Sasa wanajipanga kwa ajili ya michezo mingine au nguvu wanazielekeza katika michezo mingine ambayo inafuata. Je, kwa matokeo ambayo Yanga wameyapata, unaonaje tathmini yako? Je, ubingwa ambao wanauzungumzia ama zile mbio za ubingwa watazifanikisha ama vipi? Yaache maoni yako alafu nitayapitia na kuweza kufanya kazi na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.